E bana, ndugu zangu, muda huu ninavyozungumza nipo eneo linaitwa Alfajiri. Mimi nimeshtuka kidogo baada ya kutajwa Alfajiri nikajua kumekucha, lakini jua linawaka kichizi. Lakini Alfajiri kumbe ni moja ya place bana, iko zake hapa hapa Nairobi town kabisa, karibu na moja ya chombo cha habari kikubwa kinaitwa Citizen. Yes, na muda huu nilipo nazungumza na my brother, msanii mkubwa, mi nasema mkubwa kabisa Kenya, Afrika Mashariki, Afrika, brother Mejja.
Yeah man.
Brother vipi?
Yeah, niko fiti sana manze. Nashukuru sana vile umetembea Kenya. Hope mmetreatiwa vizuri.
Bro, mimi nimeenjoy.
Manze mngeniambia mapema niwapeleke mashimo bana. Nionyeshe mashimo za huku bana, niwapeleke mitaani unajua.
Ndio.
Mitaa ya kati.
Ndio.
Unajua ukikuja ukiwa unajua ukitembea sana nchi ya watu wengine wanakupeleka mahali mzuri mzuri.
Manzuri
Sasa nilikuwa nataka nikupeleke mitaa ya kati ukule chakula ya wase wa street yani, unaelewa?
mita fulani hivi.
Uongeleshe watu wa street yani, wakwambie huko ndio wagenge wako, unaona? Yeah man, lakini karibu sana.
Asante sana bwana bro, tumekuja bana, tumepiga election, tunafurahi, imeenda fresh, tunasubiri mengine yaendelee.
Yeah, imeenda. Yeah.
Yes, na muda huu brother bana, kwanza nikupongeze kwenye kazi ambazo unakuwa unafanya kila siku brother. Umebaki kwenye identity fulani ya Kikenya, sijui kwa nini umeamua usitoke kule.
Ah, manze unajua mi napenda genge sana yani. Alafu unacheki mi mwenyewe kabla nifanye genge kulikuwa na wale walianza mbele yangu, akina Jua Kali, akina Pilipili, akina Jimwat. So kitu moja like hiyo time walikuwa naimba nilikuwa nasikia wananiongelesha mimi nikiwa huko majengo yani, niko huko kitaa kwa street yani, kwa sababu language ni yetu, unakuta zile vitu wanaongea ni vitu tunapitia kwa street yani. So nilikuwa natamani sana kuendeleza hiyo genge yani. So venye ilifika mahali ati naweza imba, nilitaka tu ni maintain kuimba genge kwa sababu nataka kurepresent watu wako kwa ghetto yani. Na pia saizi genge inasikizwa na kila mtu, but hiyo ndio ilikuwa haswa mimi kutaka kuimba, inspire msee ako ghetto, niimbe na language yake, nimuonyeshe kaa anaweza pia anaweza yani, unajua? Kwa sababu Kenya kuna inami, kuna kama kina Sauti Sol, unajua wanaimbia watu wa uptown kidogo na wasichana kidogo. Lakini sasa mimi sasa nikosa kuimba manzee, hakutakuwa na representative bana. So lazima ni represent watu wangu manzee hadi mwisho manzee.
Ndio. Ndio.
Yeah.
E bana brother, ukiwa huku this time tunaona kwamba tumekuja kwenye election, lakini miongoni mwa story ambazo zilikuwa zinawazungumzia sana wasanii, hamkuonekana kwenye majukwaa ya siasa kama ilivyokuwa nchini kwetu tunavyoona kawaida. Ni nini?
So unakuta unajua saa first of all unafuelewe siasa zetu hapo nyuma imekuwa kuhusu mali umetoka, tuseme kabila, alafu unakuta chama fulani ina represent watu fulani, unaona? So unakuta mimi personally nikiongea, mimi niliapproachiwa na chama zote mbili, lakini nikakataa kwa sababu sitaki ku divide, sijui nisemaje na Kiswahili, ku divide mafans, kugawa mafans wangu, unaona?
Kujigawa.
Kwa sababu sitaki niimbe kwa mrengo fulani alafu mtu fulani alikuwa fan wangu afeel, mbona amejaa ameenda hiyo side, kwa sababu ni sensitive, unaona? Lakini tuseme kama saa nchi yenu sijui kama mnakuwaga na kabila ama na chama, lakini kama unaona kama nchi ni kuhusu inahusu tu chama na ihusu kitu yoyote ni sawa, unaona? Lakini sisemi ati haswa lazima chama ziko hivyo, lakini nile tu mimi personally naongea, hii ni opinion yangu kivyangu.
Ya kwako
Nilikataa kwa sababu ya kudivide mafans wangu yani. Unakuta ni more than money yani, unajua utapatiwa, okay, mtu mwingine anaweza value pesa, lakini mimi nasikia poa sana nikiimbia wagenge kila siku, nikienda kwa stage ni fulfillment than money. Sijui naweza explain aje, unaelewa? Kuju nikienda like nikipatana na msee ananiambia nimemuinspire kwa mall, yani mtu ako na familia yake, unachiki inani, yani hauwezi value hiyo na pesa. Sijui naweza kusemaje. Na siwezi taka niseme ndio niko na pesa lakini sasa nipoteze hiyo a part of me ina fulfill moyo wangu, unaona?
Unaumia.
Yeah manze, but haswa sikuwa nataka kugawa watu yani.
Yeah. Kuna taarifa ile ya mtu ya wasanii wa Kenya. Hivi ni kweli makampuni ya Kenya yameshindwa kuwa endorsement nyie wasanii?
Hapana, hiyo ni uongo, nani alikwambia hivyo?
Watu wengi wanapata ile picha kuona kwamba sasa hivi ukiangalia katika marketing ya wasanii ambao tupo nao, the way wanavyokuwa wanaenda. Kama mimi leo hii ukiniambia Mejja, mimi nataka nimuone Mejja kwa muda tu.
Lakini sijui kama ukiangalia nini, mimi niko na Absa Bank, unaona? So unakuta okay, tofauti tuseme tofauti saka, for example mimi nikisema tofauti yangu na watu wengi. Okay, wacha nikuhesabie. Saizi kuna Breeder ako na Mozzart Bet, si ndio? Kuna Khaligraph ako na ito nini ile energy drink fulani. Mi mwenyewe niko na Absa. So, unanielewa? Na zingine. So unakuta sasa sana sana mi nikijiongea, mi si mtu kupost, yani ile naweza kuambiaje, alisa nishine nikipost sana nikuonyeshe nimefanya kazi fulani, unaelewa? Lakini si ufanya, ni vile wacha nikwambie kitu moja. Usichukue taarifa, najua hizi vitu umepata wapi. Sitaki kusema. Lakini unafaa uangalie, unafaa sasa unaona vile umeniuliza swali hivyo. Ungeniuliza ungejua niko na nafanya Absa.
Hapana.
Unaona, ungejua. So ni vizuri ukisikia kitu fulani sema hivi, sawa, nimesikia mtu fulani amesema hivi kuhusu wasanii. Uliza kila msanii kivyake, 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 unanielewa? Alafu unacheki lifestyle ya msee ina matter. Unaona kaa saa kaa mimi, as in mi si believe na kukuonyesha kukuzia maisha ambaye siishi. Si ati siwezi afford, lakini si ati sivyo naishi kila siku. Kuna siku pia mimi naendaga nataka kula tu maembe na mama mboga tupige story, unaelewa? Kwa sababu ni maisha, it's called living, unaelewa?
Yeah.
Haiwezi kuwa ati every day ndakupostia nikiwa mahali posh. Si leo tuko mahali hapa kuna simiti.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Saa zingine ukiona picha za watu unashangaa kwani huyu jamaa anaendeaga juu ama? Unaelewa? Kila mtu ako na maisha yake. Mimi nataka kuonyesha vile niko.
Ndio.
Mimi nataka kuonyesha life yangu vile iko, alafu pia ni easy ya kukua, ni easy kukua wewe.
Ndio.
Ukijifanya mtu mwingine pia ni kazi.
Inatoka.
Ati manzi unataka ati nikipost video, nikipost picha lazima nikuwe na nguo mpya.
Ndio.
Hebu imagine yani, na picha utaiona for few minutes, unipigie like uende, lakini watikizi nguo umeona kwa hizi interview, hizi utaziona next week kwa Instagram.
Ndio.
Unaelewa? Juu ni nguo yangu bana. Unaelewa?
Mejja.
Yeah, manze, unajua, sidhani unafaa kuvalue, unafaa ya kuwa wewe manze.
Kuwa wewe.
Sisemi ni vibaya watu wanapiga picha na nguo mpya kila siku. Kama inakufurahisha hivyo ni sawa, lakini usitulazimishe sote tuwe hivyo.
Endelea. Ndio.
Yeah man.
Bana, niko na Mejja. Bana Mejja, kuna swali moja ambalo mimi natamani kukuuliza sana. Wanasiasa sasa hivi ambao tumeona baadhi wameenda bungeni, walikuwa watangazaji, wasanii wameenda muda fulani. Wanaosaidia nini nyie watangazaji, nyie wasanii wa sasa ambao mpo kwenye game? Yaani kuna unafuu wowote tofauti na wa zamani mkiuliza mabrother walivyokuwa?
Umenichanganya kidogo vile umemalizia. Utaka niongea about wasanii kuingia kwa siasa ama
Wasanii kuingia kwenye siasa wakawa na nafasi ya kuzungumza.
okay.
Yes.
So naweza sema mimi naona ni poa kwa sababu unajua nini? Ukiona shida na unashindwa kusema unataka hiyo shida itatuliwe na watu wakusikii, ni vizuri wewe mwenyewe kwenda mahali, kwenda kwa hiyo meza ambao watu wanatatua hiyo shida. So mimi naweza sema like hata like Tanzania no, kuna siku nishaona mwana FA anawatetea anatetea wasanii kwa bunge. Hiyo ni kitu poa sana, unaona? Kwa sababu ni kumaanisha aliona kuna shida fulani, wasanii wamejaribu kuongea lakini serikali haisikii, so inabidi wewe mwenyewe uende kwa hiyo meza ambayo
Wanafanya mikutano.
wanafanya mikutano na kuweka hizi sheria, unaona?
Sure. Sure.
So mimi nafurahia sana vile wasanii wameingia, lakini unajua watu wengi huko saa zingine wanasahau, unajua hela pia inachanganya kidogo.
Hey, inachanganya.
Mimi naomba, lakini sasa hivi wameingia wengi, so naomba tu hao wenye wameingia at least watasaidia na kubadilisha hata kama ni sheria, hata kama ni sheria moja yani, unaona, ya kusaidia wasanii, kwa sababu nafikiria East Africa sana sana maneno ya music na pia modeling.
Yeah.
Wacha nikwambie, kuna watu waongeleagi uchiki modeling.
Sure.
East Africa tumefanya modeling imekuwa tu ni msichana akaepo kwa Instagram aeke product, lakini kunafaa kuwa na sheria kama Fanta wanakuja ku advertise Tanzania, lazima watumie model wa Tanzania, wasituletee advertisement ad wameshutia South Africa.
Yes. Kwa hiyo wa nje akija kuweka kitu TZ.
We lete uwekezaji, kwa sababu hizi nchi zingine ziko na hiyo sheria. Hautaona advertisement imeshutiwa sijui Canada inaonyeshwa sijui wapi.
Kila msee lazima ndio hivyo ndio vitu kama modeling inaweza kuwa, kwa sababu unaweza imagine hizi products zote lazima watumie wasichana wa East Africa.
Sure.
So lazima wafikie bei yenye wangelipa ule msichana ule ako South Africa.
Sure.
Umenyelewa?
Sure.
But unajua inaanza na nini? Inaanza na sheria.
Na sheria.
So I hope manze kutakuwa na sheria itakuwa sawa. At least hata vitu kama modeling, ukisema wewe ni model inachukuliwa serious. Inachukuliwa kama career ama unaweza ni kazi yani, unaelewa?
Unakuwa una kazi. Kazi kama kazi nyingine.
Yeah, ikweta ni pia actors, unaelewa? Lakini at least hizi naona acting, at least naona imefungua kidogo, but we need laws yani. So hope watafanya kazi.
Kuna kauli ambazo zimewahi kutolewa na wasanii wenzenu, wa msanii mwenzenu wa Kenya, Bwana Eric Omondi. Aliwahi kusema kwamba wasanii wa Kenya kama wamelala hivi.
Unajua kitu moja unafaa uelewe, idea hiyo kitu ni reaction, unaelewa? So nakwambia unafaa ulize mtu personally, unacheki? So manze, mi personally mi mali niko yani, mi niko sawa, unacheki?
Hujalala.
Si ndio maana uko hapa.
Wewe mwenyewe unajiuliza tumelala vipi?
Umecheki? So naweza sema kila mtu ako na haki ya kucriticize na kusema vile anataka kusema, lakini naweza sema wewe kama mtangazaji yani unafaa unavyoniuliza mimi kivyangu hivyo, unafaa niulize hivyo, na pia unafaa uelewe si kila mtu unacheki vile una define.
Yeah.
Ucheki mimi kwangu art ni kama
Unaipenda.
ukiingilia art yangu ama vile naishi ni kama kuingilia bibi yangu, unanielewa?
Sure.
Mimi nachukulia art ni kama familia ya mtu.
Sure.
Unacheki vile wewe unaweka familia yako, si vile mimi nataka kuweka familia yangu.
Sure. Sure.
Umenielewa? Hata kama si tunasema tuko kwa biashara ya art, najaribu kuweka na metaphor. So hauwezi niambia ati definition ya kuwa entertainer ni ukae hivi, ufanye hivi. Kama wewe una define hivyo ni sawa.
Wewe.
Umenielewa? Lakini usiforce kila mtu adefine kaa wewe, unaelewa? Na kila mtu akona niche yake, unanielewa? Kama ina wako wako inaweza kosa kuwa kwangu. Kwanza kama mimi najua watu wangu wakianza kuniona hapa hivi, manzo siku hizi Okonkwo jua anapiga mashades. Siki sasa kucheka mimi imagine na mashades nini, nimeweza kupiga machain. Wanashangaa Okonkwo hizi ni gani, unanielewa? Kwa sababu umecheki mimi niko hivyo side yangu, unaona?
Hujachukua vitu vyako.
But kwa mtu mwingine inaweza work. Kinachojaribu kusema ni kitu itawork kwako haitawork kwangu. Na vile utalea familia yako si vile nitalea familia yangu.
Sure.
Ukikuja kwangu usiingilie kwangu bibi yangu ushi vyombo.
Sio nitakuja kwako.
Wewe achana na kwangu. Bibi yako anaosha vyombo lakini analala na kila mtu. Sasa usitena mimi nikaenda vyombo zangu chafu.
Meja. Meja sikiliza. Hivi tutegemee collab yoyote. Kwanza kuna project mpya tuitegemee, lakini pia tutegemee collab yoyote na msanii wa Kitanzania. Kuna kitu fulani nishe kusikia, sijui nimeingia tu Nairobi. Wakati namuuliza Meja akamwambia, Meja kuna aliwahi kukataa interview na msanii mmoja wa Kitz kwa sababu aliwahi kumletea dharau huko nyuma. Mimi nilisikia hivyo lakini
Lakini sio unachiki venye ilikuwa, unajua kuna ku approach, kuna mtu tu kwa mtandao alitengeneza vitu ati ni mimi nimeongea, ulikuwa ni uongo.
ni uongo.
Ni msa, of course siwezi screenshot chat. Mimi si like mwanamke ama okay, sorry, siku hizi nasema hivyo niingiliwe na wanawake.
Hutaki vimaneno
Wanawake tuna respect. I have two daughters. Imetoka vibaya, as in mimi si unajua nimesema hivyo kwa sababu sija venye dem kwa sana naye atapiga ati receipts, sijui yake kama siwezi fanya hivyo.
sio mtu wa majibizano. Ukome.
Sio, of course unajua si mimi, lakini kukataa collab ni si kataa collab, lakini ni kwa sababu ya unajua unafaa kujia msee na utu fulani, unanielewa?
Kivipi? Nini kitu gani?
As in, unaona kama sasa vile nimekuja, ningekuja hapa kama nimekuringia zile za jamaa jo, mbona mnanifanyia interview maila hakuna simiti bana, hii ni mchanga bana. Hizi matawi zinaniangukia sana bana. Unanielewa? Ningekuja hivyo pia, umenielewa?
Sure, sure.
Na bado naweza kuja vile nimekuja kama mimi. So ina depend na nicheki, nipe hiyo tumbler bana. Nipe hiyo tumbler.
Nimesema hiyo issue mengi. Tuendelee.
But nimefanya kazi na wasanii wengi sana Tanzania. Ni vile unajua ni ngoma zao, so sijui kama ni wa Mitego nimefanya ngoma na yeye.
Hivi karibuni.
Manze, nimekwambia nimerecord ngoma kutoka na wasee ziko tu chini ya maji. Bana wa Mitego alikuwa ameniambia anaweka kwa album yake, sijui kama amerelease.
Okay.
Na pia kuna ngoma nyingine anafanya na wa Mitego.
Okay.
Pia niko na nimerekodi ngoma fulani na Mimi Mars.
Okay.
Pia niko na kuna ngoma ingine nilirekodi na Barnaba.
Okay.
Nani mwingine? Hizo zisharekodiwa. So unacheki sana ni but ni mziki ya mtu, so sijui, lakini ile najua itatoka ni ya tunaongelea about kushoot video ni ya ne na Mitego manze ya nafikiri hope sisahau mtu, lakini nafikiri ni hivyo.
Muziki wa mtu. Elewi. Okay, kwa hiyo hiyo ndio inakaribia kutoka pia kwa sababu
Yeah, lakini hao wote nimetaja, nisha record, nishatuma vocals, yani tushamaliza audio.
tushamalizia. Kwa kweli vipi lakini kuna album ama chochote ambacho unakiachia?
Yeah. Yeah, manze, yeah. So nimekuwa nashughulikia album yangu, lakini nataka ikuwe na vibe, unajua? Sitaki tu kupanga mziki, tu kunipange mziki. Mimi napenda vibe yani, unajua napenda vibe na napenda energy. So nataka kujua vibe itakuwa vibe gani. Nataka ukiweka from track 1 to 15 ama ile 14 ile ndakubali, ndaamua kuweka. Nataka una feel tu uko kwa vibe yani, unanielewa? Kama uko juu ya mitungi, mimea, unajua?
Anaenjoy.
Unasikia tu uko kwa vibe. Sasa ati ngoma next ikikama iko, hey, ngoma ya pili inakuja, hey, nataka tu iko tu ni vibe.
Ti.
Sana niko kwa hiyo sound.
Yeah, sure.
So nimerekodi ngoma kama tatu kutafuta vibe nataka. Ya manze, lakini lazima itokee mwaka. Na pia lazima niimbe na nini na wasanii wa TZ. Nimetamani sana kuimba na nani? Na Nandy. To Nandy.
Nandi.
Kuna ninogeshe na mimba hiyo? Sana manze.
Kweli?
Walai kwa gamenibamba sana.
Kivipi? Sikaolewa?
Ah, sisi hivyo, angalia huyu jamaa anaanza mambo gani huyu? Namaanisha zin napenda sauti yake, lakini sasa unajua sasa ni ile unataka kuapproach mtu, lakini unajua mimi ni mgenge pia, sasa ngoma zangu pia ni za street yani.
Yeah.
So anaweza angalia hivi aseme, ah, salala huyu hapana huyu. Pia napenda sana nani?
Kimenuka.
Juma Nature.
Kweli?
Juma Nature kwa amenimaliza sana manze. Juma Nature ni sijui kama bado Tanzania mnamsikia ama mlimchorea, lakini wewe jua hao ni wasanii na kwa nimeweka pale juu.
Tunaye. Juu unaangalia.
Napenda sana, sijui kama animba kama kasida hivi, unajua anatafuta nani mwenza anaiweza ya kucheza, ukimvuruga takupiga, tokea mbali anasikika. Nampenda sana Nature.
Anaitwa Brother Mejja. Mejja bana, miongoni mwa vitu ambavyo mimi napenda kwanza kutoka kwako ni hiyo style ambayo unaitumia kwenye kuimba, utumii nguvu
Yeah.
kama karibu Kenya.
Sunieke drink yangu bana.
Bana, mweke karibu Kenya.
Oh, Yeah.
Uliwaza nini? Zile tabia za wale watu, maana mimi naziona kama za Tanzania.
Karibu. Hizo wacha sasa nikwambie, hizo ni tabia zetu kabisa. Hizo ndio nimesema hapo ni tabia zetu kabisa. By the way, hiyo ngoma wacha nikwambie venye ilianza. Niweke nini, nimixie na nini? Ah, ujamaa bana, ujamaa ananiangusha yani.
Tuendelee.
So
Mwekee kinywaji Mejja blaza, tuendelee.
usifungue tu hii, unangoja nini? Sasa na mdudu bana, cheki huyo msee jamaa. But anyway, nilikuwa nasema so hiyo beat nilipewa. Imagine hiyo beat nikipewa mara ya kwanza nilikuwa nataka ikuwe ngoma ya wase wana, nilikuwa nataka chorus ya kuimba. So nikatumia mwanadada fulani hapa Kenya, anaimba hizi muziki
Zaki.
hapana na sauti tamu, lakini akaanza kunizungusha.
Anaitwa nani?
Ah, sitaki mambo. Nikisema hii story atajua. Akaanza kunizungusha, akaanza kunizungusha. Nikashangaa niaje. So jio beat ilikuwa inanikalia, iko na hiyo vibe ya iko na uswahilini yani, unajua iko na hiyo yeah, vitu unajua, shutu bana, unajua ile.
Vitu vyako.
Basi sasa ile tu kwa ile kukuwa nashangaa naifanyia nini?
Sure.
Huyu ni manager wangu, sijali.
Manager.
Manager wangu. So akafanya nifikirie naweza imba nini kwa hiyo track. So naweza sema venye alikataa nifanye, venye alikataa kuja kufanya chorus ilinisaidia juu hapo ndio tabia za Wakenya ilitoka sasa.
Ilitoka.
Juu sasa ile nazidi kufikiria naweza imbaje hapa. So nikaanza kuwa tabia za Wakenya tu hivyo, nikaanza kufikiria tabia zetu. Yaani ilikuwa tu nasema tu ni zile, lazima tu apige kuuliza kama kuna mtu wala.
Kenda choo.
So nasema niko na tu niweke tabia zetu kwa ujumla. Nika siku ndio itabamba watu hivyo, ilibamba sana, ilibamba mpaka manzee, mpaka Raila bana alimbamba mbaya.
Si tuko nayo kila siku. Kweli eh?
Alitweet, unajua, alafu unajua Hiyo time ilikuwa imetolewa kwa YouTube.
Okay.
So nikasema, ah, hii muziki manze imepotea. Kidogo naambiwa, ah, manze Rela manze ametweet tabia za Wakenya. Ikakuwa tena ni news huku.
Ni news.
So ikanibamba sana vile like unacheki imeenda mpaka kama mtu akona mtu wa umri wake anaweza sikiza hiyo genge, yani nilisikia poa sana.
Anasikiliza.
So kama mnasikiza pia hiyo ni fiti sana manze.
Tunasikiliza, tunajua kwamba Mkenda akienda choo lazima agonge hodi. Tabia za Wakenya
Alafu Mkenya sasa nikwambia ukimpigia kupatie hela anakuambia gajo ungenipigia yani 2 minutes ningekuwa yani hata sasa hizi upige Mkenya umwambie una pesa ya kwenda airport usikie ah salala ungenipigia tu yani 3 seconds away ningekuwa na hela nimepeana saa hizi tu ndio nimepeana.
mapema. Lakini nienda naye. Nipa mtu.
So hiyo ndio nasema ni tabia tu zetu tu. Yeah.
Sisikii yule demu vipi wasisikii?
Sisikii so jumpenda kuimba maisha yangu yani unaona.
Ile ni true story.
Manze part of it.
Kweli?
Manze unajua kukua kwa relationship dem ni chizi ni noma sana kwa sababu au madem chizi yani mtu shindo kuwaacha
Sure.
kwa sababu unakuta toxic relationship inakuwaga na ni ngumu yani hata rafiki yako anakukalisha chini anakuambia bana huu bibi yako atakuua bana unaona.
Usikii.
Unaingia club nini kidogo umeamua tu umemblock, unaangalia hivi unaona ah ule si ni ex wangu ule ampiga mini ingine bana lipaja ndilo hilo unaona.
Unaanza
Kidogo umeingia mita ya kati.
mikakati.
After mashambulizi usharudi kwa mapenzi. Rafiki yako anakuja asubuhi anamfungulia mlango ule ule alikuambia uachane na yeye unaona.
Ana yeye
Unaona so yani ni kitu wanaume wote wanapitia toxic na hata kama yani okay kila mwanaume ashaikuwa na huo msichana chizi na alikuwa na ni very addictive mbaya unaona.
anapitia msichana. Ndio.
So nilifanya tu kuchukua situation yangu alafu ile unaongea na watu na wagenge wanakuambia pia wanapitia, nikaona ah si, wacha niwapelekee bana.
Na wengi. Sure. Wacha niwapelekee. Bana ndugu zangu wa Clouds bana, shukran sana. Sasa hii nimepewa blessing bana na brother Mejja. Ana story nyingi sana. Yaani anachokiimba ndio kile ambacho watu wanapenda. Nitashawishi kidogo Fiesta umuone basi. Brother apite. Tutamuomba inavyowezekana. Mimi nashukuru sana bana, hii ni live kutokea hapa Nairobi. Na tupo na tunaendelea kuwepo.
Hauwezi maliza. Unakumbuka umemaliza?
Nataka nirudi bro.
Oh, unarudi. Oh, wafikiri umemaliza.
Turudi hapa hapa sasa hivi unigongee.
Oh, no, ndio umalize.
Inabidi nikusikize nimalize.
Wacha niseme hivi manze, nataka kushukuru sana vile umekuja kuni interview manze, asante sana.
Ndio.
Na pia nataka kushukuru sana Watanzania manze, wagenge.
Ndio.
Nilikuwa Arusha nilishtuka sana manze, watu wagenge walikuja, sikuwa naamini, sikuwa najua wanajua genge juu hiyo taarifa inifikiagi huku, unaona.
Sure.
So nataka kusema juu wagenge wote manze, asante sana. Na mimi nataka kusema kitu moja, hakuna kitu kizuri kuja virahisi.
Sure.
Lazima dhahabu ndio kuwe dhahabu, lazima ipitishwe kwa moto.
Sure.
Na usisahau mahali umetoka, ukifika mahali unaenda, na kila siku ombe Mwenyezi Mungu ukitaka kitu na ukipata kitu unataka.
Sure, sure.
Shukran sana manze wa Tanzania wote, lakini jamii itag nini wagenge manze, mbaki salama, yani mbogi, yani ajab jo mbwegze moral.
Ndio. Sikilize, tuko hapa.